Amegoma, lakini najiandaa na michezo ijayo.
Kwenye ile penati, maneno gani ambayo alikwambia mwalimu na kipi ambacho kilikutia motisha na kuweza kuicheza? Maana ulikuwa unaonekana unajiamini sana.
Kwanza kabisa nimshukuru mwalimu kwa sababu yeye ndo alinigia hope zaidi. Kwa sababu aliniambia, akaniambia nenda katulie, yule anapenda kupiga sehemu fulani mipira. Kwa hiyo kaa utulie, muangalie mpaka dakika za mwisho nenda kucheza penalti ile. Tunakuamini, nenda kafanye kazi. Na mimi ndo nikajipa hope kabisa, nikaenda hapa kucheza penalti.
Pengine mambo angekuwa ndivyo sivyo, watu wangepata mashaka. Maana ulikuwa unahamasisha mashabiki washangilie wakati pigo la penati bado.
Ya, ni kweli kwa sababu lazima ninyanyue mashabiki, niwape moyo, kwa sababu inaweza katokea vile session yote dakika kama vile imetokea dakika za mwisho. Kwa hiyo lazima niwape moyo mashabiki na mimi nijipe moyo na wachezaji wangu niwape moyo, kwa sababu kila mtu kwa tayari ameshaona kama tunaenda kupoteza mchezo.
Kwenye kumbukumbu yako, tukio kama hili mara ya mwisho lini kukutokea?
Botswana mechi na Township Rollers. Yes.
Maoni yako kutokana na performance ya kikosi, maanake wengi wamekuwa wakisema mmekuwa leo mmecheza chini ya kiwango.
Mimi siwezi kuamini kama ni chini ya kiwango kwa sababu tumecheza mpira ambao umecheza, lakini nao walijiandaa vizuri wapinzani. Yeah.
Asante.
Asante.
Sapong.
Ukiwa amegoma, lakini najiandaa na michezo ijayo.
Kwenye ile penati, maneno gani ambayo alikwambia mwalimu na kipi ambacho kilikutia motisha na kuweza kuicheza? Maana ulikuwa unaonekana unajiamini sana.
Kwanza kabisa nimshukuru mwalimu kwa sababu yeye ndo alinigia hope zaidi. Kwa sababu aliniambia, akaniambia nenda katulie, yule anapenda kupiga sehemu fulani mipira. Kwa hiyo kaa utulie, muangalie mpaka dakika za mwisho nenda kucheza penalti ile. Tunakuamini, nenda kafanye kazi. Na mimi ndo nikajipa hope kabisa, nikaenda hapa kucheza penalti.
Pengine mambo angekuwa ndivyo sivyo, watu wangepata mashaka. Maanake ulikuwa unahamasisha mashabiki washangilie wakati pigo la penati bado.
Ya, ni kweli kwa sababu lazima ninyanyue mashabiki, niwape moyo, kwa sababu inaweza katokea vile session yote dakika kama vile imetokea dakika za mwisho. Kwa hiyo lazima niwape moyo mashabiki na mimi nijipe moyo na wachezaji wangu niwape moyo, kwa sababu kila mtu kwa tayari ameshaona kama tunaenda kupoteza mchezo.
Kwenye kumbukumbu yako, tukio kama hili mara ya mwisho lini kukutokea?
Botswana mechi na Township Rollers. Yes.
Maoni yako kutokana na performance ya kikosi, maanake wengi wamekuwa wakisema mmekuwa leo mmecheza chini ya kiwango.
Mimi siwezi kuamini kama ni chini ya kiwango kwa sababu tumecheza mpira ambao umecheza, lakini nao walijiandaa vizuri wapinzani. Yeah.
Asante.
Asante.
Sapong.